Wanafunzi watatu bado wanaendelea kupokea matibabu hospitalini Kakamega kufuatia majeraha waliopata wakati wa mkanyagano shuleni ambapo wanafunzi 14 walifariki. Haya yanajiri huku chama cha walimu wa shule za upili na vyuo anuwai KUPPET kikitaka Wizara ya Elimu kuandaa mkutano wa dharura kujadili usalama wa wanafunzi shuleni. Kwenye tukio hilo la Jumatatu, mkanyagano ulisababisha hasara kubwa kwenye shule ya msingi ya Kakamega ambapo mbali na vifo vya 14 hao, wengine 39 walijeruhiwa. Wanafunzi wawili waliosalia hospitalini wako kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Tayari mwanafunzi mmoja Neilan Kiverenge aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 4 amepumzishwa hii leo.
Sisi kama Waislamu.
Na ni huzuni watoto wetu kama wanaweza enda hospitali alafu tuende tuchukue maiti, ni uchungu. Na ningeliomba hiyo shule ya Kakamega Primary, tafadhali, kama watoto wamejaa, msiweke watoto wengine. Unapata stream moja inabeba watoto karibu 70 kwa klasi moja. Kitu yote kitokea emergency, watakimbilia wapi?
Polisi, tafadhali fanya investigation yako haraka before Friday. Tumesema kwamba ni lazima hiyo ripoti ikuje.
Have we inducted our class representative? Are our students or pupils abreast with safety regulations on impact like it occurred? We cannot afford to postpone this debate any longer.